Mkuu wa mkoa huo Amosi Makalla amewatahadharisha wakimbizi kutoka kambi ya Katumba iliyopo halmashauri ya Nsimbo wilaya ya Mpanda waliokuwa wakijihusisha na ujangili wa rasilimali za wanyamapori na hifadhi ya misitu kujiepusha na shughuli hizo, la sivyo siku zao zingali zikihesabika. Kibada Ernest anakuja na maelezo zaidi.
Ametoa tahadhari hiyo katika moja ya mikutano yake ya hadhara kujitambulisha kwa wananchi na kuhimiza shughuli za maendeleo.
Mapambano dhidi ya ujangili ni ajenda ya kudumu. Kama wewe ni jangili, upo Katumba, unaishi kwa shughuli hiyo, badili biashara hiyo, utapata tabu sana. Taarifa za kutosha maeneo mbalimbali yanayojihusisha na shughuli za ujangili. Na nyinyi Katumba nawaeleza mwe sehemu ya kusaidia mapambano dhidi ya ujangili. Kama mtu anatoka hapa Katumba unaenda hifadhini, tumeshajua njia zote, naomba tufanye shughuli zingine. Ujangili sio muda wake.
Wananchi nao walipata nafasi kuwasilisha kero zao mbele ya mkuu wa mkoa kwenye mkutano wa hadhara. Moja ya kero kubwa ni changamoto ya mifugo.
Chukua ng'ombe zao zilikuwa kama 200 hivi, wakazimwagia kwenye shamba langu la mihogo. Nilipoenda kuwafukuza hao ng'ombe, walichukua fimbo na panga wakanikimbiza. Ilia kama vile nimefiwa mama. Nikahuzunika sana, nikazunguka shambani, nikakuta kuna sehemu kubwa ambao walichimba mihogo, wakawapa ng'ombe, wakamaliza. Kero hii hata leo tulikuwa tunataka twende huko mashambani kama wanakijiji kwenda. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa mkoa utusaidie kwa hilo.
Ng'ombe wamekuwa wengi kwenye mashamba yetu, wameshaweka makambi yao. Kama huyu dada alivyokuwa anazungumza ni kweli. Naomba msaada wenu mtusaidie.
Lilian Matinga ni mkuu wa wilaya Mpanda, anaitolea ufafanuzi suala la mifugo na kueleza kuwa hakuna mtu aliyejua sheria.
Hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria jamani. Sisi tu kuwaogopa Wasukuma, lakini nimeshatoa tamko kwamba mtu yeyote atakayefanya vurugu, kama ni mkulima ameonewa, aende katika vyombo husika akatoe taarifa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo na mwenyekiti wa halmashauri hiyo anazungumzaje suala zima la changamoto ya mifugo kwenye halmashauri yao?
Utaratibu uko hivi: ng'ombe haruhusiwi kuingia kwenye shamba isipokuwa ameruhusiwa na mwenye shamba. Sio tu mwenye shamba ameruhusu. Je, taratibu za kijiji zimeruhusu ng'ombe kuingia kwenye hilo eneo?
Huwa najiuliza hawa wafugaji mnaowasema wanapewa kibali na nani kuishi maeneo ya kwenu?
Katika mkutano huo amepokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na suala zima la mifugo kulisha mazao ya wakulima, akawasisitiza kuishi kwa amani na usalama. Kibada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.